Sister ananitafuta nini? Yaani tangu asubuhi lakini yeye hajarudi hapa nyumbani. Ananitafuta nini huyu mimi? Ah. Lakini sawa. Rafiki yangu, kumbe siku hizi uko na za kuyayuka pia.
Rafiki yangu utanisamehe. Nimefuata uhai wako.
Kwani imekuwaje rafiki yangu, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu.
Acha!
Ni nani?
Mimi ni mtu wa Mungu. Kwani wewe ulikuwa unataka kufanya nini?
Hapa hakuna neno lako. Kwa hivyo umeupenda mwenyewe, acha nikuonyeshe.
Juzi tulikuja ushirika hapa ukatutoroka. Sasa umeona nguvu za Mungu venye zinafanya kazi.
Ndiyo, nimeziona na nimejua Mungu ndo kila kitu kwenye hii dunia. Kwa hiyo kuanzia saa hii mi niko tayari hata kuokoka, maana sijui ningekuwa niko wapi kama si wewe.
Hata alikuwa niko kwa harakati za kutembelea washirika wangu. Na dada yako Magi yuko wapi?
Dada yangu ametoka asubuhi, hata saa hii hajarudi, lakini amesema anakuja huko kanisani. Sijui kama kwani wewe kutoka kanisani?
Mi nimetoka nyumbani na nikasema leo nilikuwa nimepanga ni siku ya kutembelea washirika nyumba hadi nyumba.
Sawa, basi amekuja huko kanisani.
Sawa.
Na sasa mchungaji, utanisaidia vipi? Maana sasa huyu mtu kama si wewe sijui ingekuwaje, maana alikuwa atakuniua kabisa huyu mtu. Utanisaidia vipi mchungaji?
Mi nitakusaidia tu na maombi, mradi imani yako ndio itakuponya. Lakini ukiwa unataka msaada lakini amani huna, sidhani kama utapona. Mtang'ang'ana, mwishowe watakuchukua.
Imani niko nayo mimi, hata saa hii ukisema uniombee mimi niko sawa.
Mi nitaomba na nikitoka hapa nitazidi kukuombea. Nitatoka hapa nitaacha nikiwa nimepata kasa na hakuna baya lolote litakukuta. Hii ni mwanzo na itakuwa mwisho hivi venye ameenda na hata rudi. Maana hata wakipanga kuja huku ile maombi, hakika malaika wa Mungu atakutembelea na kila kitu kitaharibikia kwao.
Na huwezi niombea alafu nikakosa, yani uniombea alafu kanisani niwe siji kanisani, lakini wewe umeniombea. Yaani uniombee uniache hapa alafu kanisani nisije, sitakuwa ni sawa pia? Kama mpaka nije kanisani lazima.
Ni lazima ukuje kanisani, maana yeye hata acha kukufuatilia. Hata hivi ameenda akijua kuwa kule kuna mtu wa Mungu, kuna nguvu zingine. Sasa wameenda kujipanga. Na wewe wakikupata ukiwa hauko kanisani wala huna maombi yoyote kutoka kwa pasta, sasa watakumalizia tu.
Kwa hiyo Yesu anaokoa sana.
Yesu ni Mwokozi. Mimi binafsi nitasema Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Na atakayeamini, imani ndio kila kitu, ndio ngao ya wokovu na maisha yako.
Hata sijui itakuwaje. Kuna rafiki zangu niliwaambia mimi sitaokoka, sijui wakiniona nimeokoka watasemaje.
Ile mienendo uko nayo na yale matatizo yenye yalikuwa yamekupata, wakiona yakiwa yamekupungukia, pia wao nao utawatia moyo waanze kufuata njia zako na matendo yako, na wote mtabadilika.
Sawa, nimekubali uniombee.
Tuamini na tuombe. Funga macho.
Mkuu, kule mahali ambapo umeniagiza nimeenda kukutana na pasta.
Eh. Yeah. Mchungaji tena.
Na amenishinda nguvu.
Basi nienue. Yeah. Sasa si nilikufundisha staili wewe ya kuruka.
Mkuu amenishinda nguvu.
Ndio niangukie.
Eh.
Hizo nguvu zinafanya nini sasa? Sasa sikia. Have you sit there nikupe madini. Tunakwenda mpaka kwenye mzimu wetu tukaombe nguvu. Ndio limeisha. You let it go.
Amekwisha pale msalabani. Amen.
Sawa basi mchungaji, karibu.
Ni sawa, mimi nimekaribia na nimeshukuru. Naamini maombi yatafanya kazi.
Nitashukuru pia na mimi.
Na Magi akirudi utamwelezea pia, na tutazidi kuomba pamoja.
Sawa.
Nitahakikisha nitaokoa wengi, si wewe peke yako, ni wengi.
Sawa.
Haya, siwe na wakati mwema.
Sawa, karibu.
Magulu.
Simu ya bahari nani? Ombeni mtuongezee nguvu, maana hali imekuwa ngumu. Na kachungaji kanajifanya kana uwezo. Nataka tukapige chali kipigo kimoja. Inaitwa one time. Haya, tupokee nguvu baba.
Vijana, mmekosea, mmekosea masharti, kwa sababu kile chumba hakustahili kifunguliwe alafu mtu mwingine akiangalia. Sijui mnanisikia?
Tunakusikia.
Kwa hiyo itabidi yule mwenye aliangalia wakati wa tukio mumwangamize, la sivyo.
Mkuu, huyo mtu sisi hatumjui. Naomba basi tuongezee nguvu.
Mkuu, hiyo mtu mimi namjua. Sasa nimefika kwake, lakini kapatana na pasta na kufanya mzimu tuongeze nguvu, tuende kwake, tuende kushambulia kwake.
Hiyo kama imekaa konki.
Hapa hakuna kuongezewa nguvu. Nendeni mkapambane wenyewe. Nendeni, nendeni, nendeni.
Sasa hapa pasta naye aje, James naye ameondoka, nimebaki peke yangu na kwenyewe sio kwangu. Kunaendelea kwa usiku. Mimi acha niwasubirie subirie na nitaingia.
Wa.
Wenyewe.
Hebu njoo kidogo rafiki yangu.
Oh, rafiki.
Rafiki yangu, habari za hapo?
Nzuri.
Pia mimi niko salama, lakini nilikuwa niko na jambo nataka tuongee.
Zungumza, tunakusikiliza.
Unajua rafiki yangu, nimekufanyia mambo mengi sana ambayo si ya binadamu. Lakini nimegundua kwamba huyu bosi wako, huyu mwenye nyumba si mtu mzuri, kwa sababu alikuwa anataka kuniua mimi leo. Alafu chenye nimegundua ni kwamba kumbe huyu jamaa ako na ushirikina hapa ndani. Sasa mimi nilikuwa naomba yale ambayo yalitokea yote unisamehe, tuendelee na urafiki wetu rafiki yangu.
Mtu mbaya si bosi. Mtu mbaya ni wewe. Bosi ni mtu mzuri tu.
Sasa mimi ubaya wangu uko wapi rafiki yangu? Na mimi yani si hata mimi ndo nilikuleta hapa rafiki yangu.
Yaani wewe rafiki yangu ndio uko na roho ya kichawi kabisa.
Sasa ni sawa, ninakubali kila kitu kwa sababu kila kitu mimi nilikuwa nakijua, lakini nilikuwa sikuambii. Lakini sasa hii hata sasa hii nimeokoka mimi sasa hii ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo wewe nisamehe yale ambayo yalipita rafiki yangu, tuyaache. Yaani sasa hii tuone ni tufuate mambo mengine rafiki yangu.
Lakini ilikuwa hutaki kuniambia kwa sababu nimegundua kila kitu kuhusu wewe. Ulikuwa hutaki kuniambia kwa sababu mimi ndio kafara wewe upate pesa. Na sasa hii amekuja amenichukua akampeleka huko. Lakini ameshindwa kwa sababu damu yangu ni mbaya. Kwa hiyo ndugu yangu, kuanzia sasa urafiki na ukata. Chukua 10 za kwako niachie 5 za kwangu. Kila mmoja na maisha yake.
Ni sawa bro, lakini mimi nilikuwa naomba unisamehe kwa sababu sikupenda kwangu.
hakuna cha msamaha bro.
Mimi naona ni shetani tu alinipitia rafiki. Unajua wewe ni kama ni zaidi ya ndugu rafiki yangu wewe.
Hata kama ni
Wewe ungenisamehe tu alafu tukaendelea mambo mengine. Alafu hata nikutafutie mahali kwengine kwa sababu hii nyumba si nzuri rafiki yangu. Yaani wewe tuache nayo mambo ya kitambo.
Mwanzo hapa sitahama kwa sababu hanifanyi chochote. Na rafiki sasa tukate. Kila mmoja ako na maisha yake.
Basi sawa rafiki yangu, sitakulazimisha mimi. Sawa.
Yaani umejifanya wanishikashika rafiki kumbe waniingiza kwenye moto. Sehemu mimi mwenzako sasa naungua, sijui maisha yangu tayaweka wapi. Tena rudi tena naambia nikushika rafiki. Mbao.
Amina.
Habari za tokea juzi, mwendeleaje huko nyumbani?
Nimekuja hapa kutoka asubuhi, sijakupata. Kapata James hapa naye akaondoka.
Umetoka saa ngapi kwani James?
Ametoka tu muda sio mrefu sana vile.
Ni sawa, maana hata sikuwa nimewaambia kama leo nitakuwa kuwatembelea washirika. Nimeamka tu nikasema acha niwatembelee nyumba hadi nyumba niwajulie hali watu wangu.
Sasa yule mwenzangu mwenye tulipanga pamoja, tukaamka tu asubuhi, alitoka tu nje kwa kutoka, na baada ya muda sio mrefu na mimi nikatoka. Nilipotoka nikaona viatu vimekanyaga kanyaga hapo. Yaani hata sikuelewa vile alitoka, aliondoka vipi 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 yani. Ndio maanake nimekuja kwako.
Sawa, nitaenda nikafanya maombi. Maana hata kuna wakati mwingine hizo wiki za nyuma nililala na ilipofika usiku kuna ndoto ikanikujia. Nikaambiwa kuna kijana mahali fulani yuateseka. Nikasema nitajipanga niende huko. Shetani naye akaniingilia mpaka sikufika. Na haikufika. Kumbe ilikuwa na marahaba.
Mama mchungaji, shikamoo. Habari?
Nzuri, sijui wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu kae.
Ah, asante.
Sasa nililala nikaonyeshwa juu ya huyo kijana. Nikasema nitajipanga nikahubiri injili huko upande wa huko na sikufika. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi lake. Sasa tutaenda nikaombe, alafu kama huyo kijana mwenyewe yuko hapo pia tumshauri kama atakubali kumjua Mungu, pia itakuwa vizuri, maana hatutajiweza kuombea mtu mwenye amjui Mungu. Ndiyo tutaomba, lakini ile maombi haitafanya kazi. Itafanya kidogo na mwisho atashambuliwa tena. Sasa tutaenda tukaongee na yeye tumshauri, Ajue Mungu na tutazidi kuomba na yeye. Maana si mara ya kwanza. Kuna watu wengine walikaa katika hiyo nyumba na wakasema hiyo nyumba huyo mzee ni mshirikina na anaweka watu hapo tu kwa ajili ya kafara. Sasa hapo nadhani hatafanikiwa mwaka huu.
Ni sawa basi.
Jacob huyu ni mshirika wetu mgeni, alipangisha tu hapo nyumba jirani huko, huo mtaa wa huko karibu na mtaa wa kati huko.
Mhm. Mhm. Oh, sawa.
Sasa alipangisha na kijana mwenzake, ndio ana matatizo, ndio amekuja akanielezea wakati mwingine, na leo ndio amekuja tena, maana huyo kijana ameondoka kwa hali ya matatanishi.
Oh, sawa basi, haina.
Christine huyu naye ni sekretari wangu wa kanisani. James kama hayuko, huyu ndiye anashikilia ibada. Usije ukaondoka hapo ukawa na maswali, kumekuja mtu kwa pasta na pasta hakunitambulishia kama yule ni nani wake. Huyu ni mshirika wangu wa kanisani na ni mojawapo wa kamati yangu.
Sawa.
Sasa Jacob, itabidi tuongozane, mi na wewe pamoja na huyu mshirika wetu mgeni, tuende huko kwake tukajue tatizo ni nini, tukaombe na mwishowe tutajua tutafanya nini.
Sawa mama mchungaji, nimekusikia.
Haya, subirini nikabadilishie nguo ndio tuendee.
Haya, sawa. Dada, unaomba kanisa la wapi? Mbona mimi hata sikujui?
Naomba AC.
Sawa basi.
Sasa hii simu yenye ilikuwa ninapokea, kuna kijana mwingine pande ya huku juu kwa kina Charles.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimesikia ameugua sana huyo. Sasa ananiita huko, ameangushwa na mashetani tu, alikuwa uwanjani na akaanguka ghafla bila kujua nini kimemwangusha. Sasa acha mimi niende huko, we Jacob nenda na huyu kaendeleze maombi. Nikimaliza huko nitawapitia pia nijue mmefikia wapi.
Haya, sawa, ila uko nako kako makini, maana sasa kazi.
Sawa, mradi ukawe makini, maana hujui ni nguvu gani zenye ziko hapo. Na umjue aliondoka vipi huyo kijana na amerudi kwa staili gani, na hujui nini kimemkuta mradi amerudi.
Sawa. Sawa, haina shida.
Sawa. Twendeni tuachane hapa, mimi niende zangu. Mimi niko na hii, si mtaenda mnini?
Haya, sawa, sawa,
Nendeni mkaombe tu, nakuja nikimaliza nitakuja.
sawa.
Haya, sawa.
Kumekucha. Hata mkanipiga lazima itafungua hiki chumba, hakuna ya kupoteza.
Kijana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakemea shetani mbaya. Baba, katika jina
Wacha we.
Bariki huyu kijana mke hapa, bariki huyu kijana, bariki ainuke hapa. Hey Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakemea mashetani ya hii boma.
Hebu harakisha huku, mambo yameharibika huko, hebu harakisha iwezekanavyo. Tena sasa hivi.
Toka shetani katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka shetani katika jina la Yesu. Toka shetani katika jina la Yesu.
Nini nani?
Toka shetani katika jina la Yesu. Toka shetani katika jina la Yesu.
Uje kombora.
Toka shetani katika jina la Yesu. Fire! Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire! Fire in the name of Jesus. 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 Fire! Asante Mungu. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mkuu. Asante Baba kwa kuwa wewe ni mkuu.
Boss, wataka kuniua.
Asante Baba kwa kuwa wewe ni mkuu.
Tumepatikana kazee.
Nasemaje? Mnazi umebadilika mkijiji.
Era afadhali tuende kwa Yesu.
Tena nikifika nitaitwa Israeli.
Sasa la kufanya tuombee mama mchungaji. Maya ameshinda.
Iko kama gongi.
Pige magoti.
Una mwenyewe kanuna kama andazi la jana.
Huyu ni mtu wa Mungu kazee, atashusha roho yake. Pige magoti.
Wacha wewe.
Tusamee mchungaji.
Ombeni msamaha Mungu kwanza ndio mniombe msamaha.
Hatujui kuomba.
Ndio limeisha. Mimi kule Israelini nilikuwaga naomba sana. Ngoja nishushe neno la Mungu kidogo. Kumbe ni maji. Chagala baba Bwana wa Yesu, Bwana wa mashetani. Naomba ushushe moto. Nimekosea mama.
Fungeni macho muinue mikono yenu. Nifuatilie mimi venye nitasema, mnirudie nyuma yangu. Bwana Mungu Baba,
Bwana Mungu Baba,
leo nakuja kwako.
Leo nakuja kwako.
Kupitia jina la mwanao Yesu Kristo na Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Neema ya Mungu iwatoshe. Nimewasamehe mimi na Mungu wa mbinguni amewasamehe. Njia zenu mbaya kuanzia leo ziwe mwanzo na mwisho.
Nasikia mwili wangu ni mwepesi baba.
Hakuna cha kuongea hapa sasa. Asante mchungaji.
Sawa.
We, kofia kwa cha nani?
Beba, beba, beba uchawi wako.
Kudadadeki.
Beba uchawi wako, beba.
Beba kofia yako kudadadeki.
Nenda huko.